Anza kazi na sisi tunaenda kuunda kitu kinaitwa Tourism Facilitation Committee. Itakuwa na makatibu wakuu, itakuwa na ngazi. We have to be very serious. Mimi kwangu hii ni hela kubwa kwa Mheshimiwa Rais wangu, alete madarasa, ajenge nini, hizi ama tuzilinde. Kwa hiyo kama mtu mmoja tu kaamua kununa, tuchukue hatua. Tufanye hata shindano la watu kutabasamu na kucheka. Ndio waende wakafanye pale kazi. Wewe unamnunia mtalii, yani anaingia na yeye yuko na frustration zake, anakuja kurelax Tanzania, akifika tu kashapigwa kidogo na maya hostess kule, wenzetu professional tayari washamkirimu kwenye ndege, anatua tu pale anakutana na miwani imeshushwa hivi. Sasa hii tutafika? Haiwezekani. Kila ile chain nzima ile inabidi iwe na ukarimu. Airport tuwapokee vizuri. Digital, huyu sio criminal. Yaani kumfanya ni criminal until proven innocent, hapana. Everybody is innocent ndio prove kwamba ni criminal. Kwa hiyo chuo, mimi nafikiri mnaishi kwenye nyakati ambazo hiki chuo kimeanzishwa miaka mingi sana. Lakini kama kuna wakati chuo hiki kina critical role kwenye sekta ya utalii na kiakisi uhalisia wa jina lake, Chuo cha Taifa cha Utalii, ni sasa. Sababu inawezekana chuo cha utalii cha zamani kilikuwepo wakati hata watalii wenyewe sio wengi, hawana shida ya ukarimu wala nini. Tunaishi kwenye dunia ya ushindani. Ukimharibia kwako anaenda jirani, ukimkosa kwako maana yake dola zinakwenda chini. Tukikosa dola tushakuwa 61 62 million people. Tunahitaji madarasa, shule, walimu walipwe mishahara, barabara tujenge vizuri. Sisi ndo watu wa kutimiza wajibu wetu, tumsaidie rais wetu atimize ajenda yake. Kwa hiyo chuo bwana, mengine yote mlioyasema sisi mnafahamu, tunawapambania na tunawapigania, lakini na ninyi mplay role yenu. Hizo customized programs za ukarimu, ucheshi, handling, customer care, hata mimi mwenyewe nitaingia darasani, ingawa ni mbobezi kweli kweli wa ukarimu. Simetokea Tanga, unajua ukitokea Tanga sio wanasema, kwa sababu leo natengeneza theory hapa. Wanasema ukiwa da ni form 6, si ndio? Kuwa da tu yani. Form 6, si ndio? Sasa kutokea Tanga maana tayari una bachelor ya ukarimu. Kutokea Tanga tu tayari ni Bachelor of Science au Bachelor of Arts Hospitality and nini sijui huko. Kwa hiyo mimi mwenyewe nitaingia darasani. Tusibobee kwenye ukarimu. Ukarimu ni biashara. Ukarimu ni uchumi. Ukarimu ni future ya utalii. Mnakutana leo Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa kwanza ni mtalii au muongoza watalii namba 1. Mnafahamu ametoka ofisini akaenda kucheza Royal Tour, akaenda kule mabondeni huko kuonyesha nchi yetu, kaenda kwenye mahifadhi, kaenda hadi baharini kwenda kuhakikisha dunia inatujua Tanzania tulipo. Kwa hiyo wajibu wa chuo nitausema kidogo mbele, lakini ninachosema ni kipindi muhimu sana kwenye tafakuri mnapokutana hapa, kuona mchango wenu individually na kama baraza kwenye masuala haya ya kitaifa. Kama rais ametoka akaenda baharini kule Pemba kutangaza maliasili zetu za samaki, bahari kwa ajili ya wageni, wewe unafanya nini katika siku yako unayoishi ukiwa na pumzi ya Mwenyezi Mungu kuanzia asubuhi mpaka jioni? Umesema chochote kutangaza nchi wapi na kwa nani?